Kwa kuwa nimejaliwa kuwa Mkemia na ninajua jinsi ngozi ilivyo ya Mwafrika na nywele zilivyo, basi nikafanya utafiti ni kitu gani hasa kitamfaa Mwafrika, mwanamke, mwanamume na mtoto, kwa ngozi yake na kwa nywele zake.
Tuanze kutafuta kuweka mikakati ya kuweza kuwaona tunawapokea vipi watu kama hawa, tunawapongeza vipi, tunawasapoti vipi na kuwasukuma mbele.
Wanawake Live.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma. Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma. Amarula.
Amarula, the spirit of Africa.
Wanawake Live. WanawakeLive. WanawakeLive. Mwanamke, nguzo ya familia. Mwanamke, kioo cha jamii. Mwanamke, alama ya ushindi. Mwanamke, pambo la hii dunia.
Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa hapa East Africa TV kwenye kile kipindi chetu nambari 1 kabisa ambacho kinaongelea masuala ya wanawake Tanzania na Afrika Mashariki, na iongelea Wanawake Live. Naomba nikutakie heri ya mwaka mpya kama hatukuweza kuonana wiki iliyopita kwa maana ya kipindi chetu kile cha tarehe 1, na leo ni kipindi cha pili tu tangu kuanza kwa mwaka huu hapa wa 2013. Ni bahati ya kipekee kwa kweli kama bado tumejaliwa kuendelea, kwa sababu kuna wengine wameona lakini ikaishia hapo, si ndio? Kwa hiyo sisi ambao tumebahatika na mpaka sasa hivi tuna pumzi ya Mwenyezi Mungu, tunaendelea kumshukuru kwa hilo. Naomba nikualike sana kwenye kipindi ndugu yangu. Mimi ni yule yule Superwoman Joyce Kiria. Leo ndani ya studio tuna ugeni mzito kweli kweli. Ugeni yani sijui, lakini tunamshukuru Mungu pia ni bahati iliyoje kwa Wanawake Live kuweza kuanza mwaka namna hiyo. Sasa lakini nikutaarifu tu kidogo kwamba tumepokea maoni na maombi na aisee ni nyingi sana. Tunaweza kusema labda hiyo ilikuwa inaweza ikavunja rekodi ya vipindi hivi vinavyokuja vya mwaka huu wa 2013. Hiyo ni kutokana na kipindi cha wiki iliyopita. Inaonekana Watanzania wengi kumbe tuna shida sana na nywele zetu, ngozi zetu. Kwa hiyo mambo ya wiki iliyopita ya kipindi kile kilichopita yalikuwa yanatugusa yani kumoyo. Kila mtu anataka kujua, jamani nitapata wapi hiki kitu na kinasaidia namna gani? Kwa hiyo kukawa na maombi mengi sana. Dada Laurencia ambaye tulikuwa naye hapa studio, ambaye ni yule Mtanzania tunayejivunia kama Watanzania na kama wanawake, ameweza kututoa kimasomaso, kutuletea product ambayo inatumika duniani kote, Marekani, Uingereza, Afrika.
Arudi hapa kwa ajili ya kutupa ufafanuzi zaidi. Na sisi kwa sababu Wanawake Live ni kwa ajili yenu, kwa ajili yako wewe, tufanye nini tena kama umetaka tumrudishe? Basi dada Lau ameungana nasi tena siku ya leo. Ni bahati sana kwamba alikuwa bado hajarudi Marekani. Kwa wewe ambaye uliangalia kipindi ulimsikia ni mtu ambaye haishi hapa Tanzania. Umeona? Kwa hiyo yuko hapa, lakini ndio hivyo ameongozana na ugeni mzito, ugeni mnono. Basi tuende moja kwa moja tukaanze kipindi chetu cha leo bila kupoteza wakati. Lakini nikutaarifu pia kuna wale ambao walikuwa wamejibu maswali ya kupata zawadi za ile product yake ambayo inaitwa Ebeneza. Basi ukaa hapo mwanzo mpaka mwisho, huenda ukawa wewe umejishindia. Sawa. Ya, kwa hiyo naomba nikualike sana sana mno kwenye kipindi chetu cha leo. Nakukumbusha tu kwamba wanaotupa support kubwa sana ya kuweza kuletea haya mambo ni Magodoro Dodoma, kampuni ya QFL pamoja na Amarula. Karibuni. Karibuni sana kwenye kipindi.
Asante.
Heri ya mwaka mpya kwa mara nyingine tena. Mheshimiwa, karibu sana.
Asante sana na kushukuru.
Ya, sasa nimeshasema tuna ugeni mzito, ili kabla hatujaendelea sana tuweze kwanza kufahamiana, alafu baada ya hapo tuendelee na yale hasa yaliyotuleta hapa.
Sawa.
Kuna watu huenda hawakukuona kwenye kipindi cha wiki iliyopita, ukizingatia tulikuwa na changamoto ya vingamuzi na nini na nini. Hebu rudia kidogo kujitambulisha.
Sawa, mi kwa jina naitwa Laurencia, watu wengi wananiita Lau, kwa hiyo ni Lau Kiariga, ni Mkemia Mtanzania.
Sawa, labda mheshimiwa na wewe kidogo tuweze kufahamu.
Asante, nami nakutakia heri ya mwaka mpya.
Na wewe pia nashukuru sana. Asante, ni bahati iliyoje kuungana na wewe hapa kwenye Wanawake Live ikiwa ndo mwanzo wa mwaka. Ni bahati kweli kweli.
Nami nafurahi kwa bahati hii, ni fursa adimu.
Yeah. Yeah.
Mimi naitwa Balozi Bertha Semusomi, nafanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje, naongoza idara mpya katika serikali ambayo inashughulikia masuala ya Watanzania wanaoishi ughaibuni au kwa jina jepesi diaspora. Asante.
Wow. Kwa hiyo diaspora wewe ni?
Mimi ndio mkurugenzi, nashughulikia masuala ya Watanzania wanaoishi popote pale duniani nje ya nchi hii.
Asante sana. Karibu sana. Ni bahati iliyoje.
Asante.
Jamani, ni bahati sio bahati, ni bahati iliyoje. Ndani ya Wanawake Live leo umeona tuna ugeni mnono, ndio huu hapo nilikuwa nakwambia. Kwa hiyo yako mengi ambayo balozi atakuja kushare na sisi, lakini kwanza turudi kwa dada Lau ambaye wengi wetu tulipenda sana kusikia kuhusu kile ambacho alikuja kutuambia kushare na sisi hapa wiki iliyopita, huku tukiwa tunajivunia mafanikio yake. Dada Lau, kama hivyo umesikia, Watanzania na Wanaafrika Mashariki, maana si tu Tanzania, hadi Zambia na nchi nyingine hizi za Afrika Mashariki walikuwa wanapenda sana kusikia zaidi kutoka kwako. Kwanza umejisikiaje?
Unajua saa nyingine unafanya kitu lakini hujui ni kikubwa kiasi gani au kitamsaidia nani kwa jinsi gani. Sasa unavopata yale maoni na kwamba watu wanataka kujua zaidi, ndio hapo unapotambua. Ni kitu kizuri kutojua saa nyingine, kwa sababu inakufanya uwe mtu wa watu. Kwa sababu ukishajua kwamba kitu ni kikubwa, unaweza ukajikuta vinaingia kichwani badala ya kuwa moyoni. Kwa hiyo ninashukuru sana kurudi tena.
Sawa. Sasa hebu kwa ufupi sana turudi nyuma kidogo tu ka historia, hasa ka product labda.
Sawa.
Of course sasa itakuwa inahusiana pia na historia yako, lakini kwa ufupi kuliko ile ya wiki iliyopita.
Sawa, sawa.
Yeah, hii ni kwa yule mtu ambaye hakuweza kukuona wiki iliyopita.
Sawa. Kwa kifupi ni kwamba mimi ni Mkemia na nimekuwa Mkemia zaidi ya miaka 18. Nimekuwa ninasimamia idara ambayo kwanza nimeajiriwa, alafu pia nina kampuni yangu. Ninasimamia idara ambayo inafanya utafiti na kuidhinisha products za hizo kampuni ili zisajiliwe na EPA na FDA. Na mimi ndio mkuu wa idara hiyo, na ni katika mimi nikiridhika pamoja na wale wakemia wenzangu ndio hizo bidhaa zinapelekwa mbele kwa usajili. Na katika maisha yangu na katika kuwa kule, kwa sababu ya hali ya hewa na vitu vingine, nikajikuta kwamba nywele zangu zinakatika, zinapukutika, upara unaota. Nikasema da, tena upara wa mwanamke sijui itakuwaje, ngozi inapauka. Kwa hiyo nikasema kwa kuwa nimejaliwa kuwa mkemia na ninajua jinsi ngozi ilivyo ya Mwafrika na nywele zilivyo, basi nikafanya utafiti ni kitu gani hasa kitamfaa Mwafrika, mwanamke, mwanamume na mtoto, kwa ngozi yake na kwa nywele zake.
Nikajua kwamba kama vitu hivyo vipo basi vitapatikana Afrika, kwa sababu sisi tuliumbwa tuishi Afrika pamoja na kwamba tuko huko. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kwa Waafrika wengi wanaoishi nchi ambazo sio Afrika kutumia bidhaa za pale, mara nyingi walengwa wanakuwa sio Afrika. Nikafanya utafiti huo, nikaagiza vitu malighafi za kutengenezea bidhaa kutoka Afrika. Nikaanza na Tanzania na nchi nyingine za Afrika. Nikaanza kwa kuchanganya na kuanza kuzitumia mimi mwenyewe mpaka nilivyoona matokeo na watu kuanza kuniuliza kuhusu vitu ninavyotumia kwa ngozi na nywele zangu, ndio hapo nikajua kumbe ni kitu ambacho kitawasaidia wengi pia.
Na huko umesema tu huko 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 ni wapi? Huko ulikuanzia kufanyia hii biashara au kutengenezea?
Niko Marekani na state yenyewe ni Minnesota.
Okay.
Na nimeajiriwa na kampuni ambayo kabla hiyo kampuni mimi nimesoma na kumalizia shahada ya juu Canada. Kwa hiyo kampuni ya Marekani ilinitambua kwamba nitakuwa na umuhimu katika kampuni yao, wakaniajiri na kunihamishia Marekani, kampuni ya kwanza. Alafu kampuni ya pili napo ikaniona huko nilikokuwa ikanichukua. Kwa hiyo niko kwenye kampuni nyingine, sio ile iliyonihamishia Marekani.
Lakini zote mbili ni za Marekani.
Zote mbili ni za Marekani.
Okay. Sawa. Haya, hiyo ndio kwa ufupi sana kwa wewe ambaye hatukuwa pamoja kwa wiki iliyopita. Kwa hiyo tayari tunaweza sasa tukawa tunaenda sawa. Kama nilivyosema kwamba Dada Lau yeye amekuja hapa akawa ameongozana na ugeni mzito wa Mheshimiwa Balozi hapa. Sasa twende break kidogo, tukirudi tuje kusikia kwamba balozi sasa yeye anasemaje, na kama ulivyomsikia mwanzo kwamba yeye ndio anayesimamia Watanzania wanaoishi nje ya nchi popote pale, akiwemo Dada Lau ambaye sasa ni mfano mzuri wa kuigwa, si tu Mtanzania lakini mwanamke, hilo nalo ni, si ndio? Kwa hiyo ngoja twende break kidogo, tukirudi tutakuja sasa kumsikia Mheshimiwa Balozi. Tunarudi.
Wanawake Live.
Tumerudi sasa na tunaendelea na Wanawake Live, ambapo leo jamani tumepata ugeni mzito sana hapa studio, lakini leo pia Wanawake Live imezingatia sana yale maombi ambayo wewe kama mtazamaji wetu, mdau wetu wa siku zote umekuwa ukituomba, hasa kutokana na kipindi cha wiki iliyopita kwamba ungependa sana kumsikia yule mwanamama ambaye alikuwa hapa akiwa ana product yake ambayo ameitengeneza mwenyewe na inasambazwa duniani kote, aje atuelezee zaidi. Sisi bila hiana tumekufanyia hivyo, au unasemaje? Ya, kwa hiyo sasa tumerudi na tunaendelea. Ameanza, kama umechelewa kidogo, hujapitwa sana, bado yako mengi. Tunarudi tunaendelea na Mheshimiwa Balozi. Karibu sana.
Asante.
Umemsikia Dada Lau na najua utakuwa sasa mnafahamiana zaidi kwa sababu wewe ni kama, si tuseme ni kama nani?
Ni balozi, ni dada, ni mtu ambaye anatutia moyo watu tulioko nje, kuona kwa nje ya nchi, kuona kwamba tuna thamani huko tuliko na tuna thamani zaidi nyumbani.
Nje ya nchi. Wow. Balozi, umesikia haya maneno?
Nashukuru sana.
Karibu.
Asante. Lau nakushukuru sana. Mimi nimekuja kwanza kabisa kwa sababu mimi ni mama.
Sawa.
Mimi ni mama na kwa muda ambao nimekuwa nashughulikia masuala ya Watanzania walioko nje, wamenipa jina, wananiita mama diaspora. Kwa hiyo sasa mama, unavyosikia mtoto kakuita lazima unakwenda.
Sawa sawa.
Lakini la pili, nimekuja kwa sababu watu kama Lau, na hasa napokuwa ni mwanamama, ni watu, ni Watanzania, ni wananchi wa kujivunia. Kwa sababu kwenda Marekani, kwenda nje kwanza, alafu pia uende Marekani na uweze kufanikiwa kufanya chochote ni kitu cha kujivunia. Kwa hiyo ni success story ambayo nimeona mimi nimefurahi sana kuweza kuwa sehemu ya hiyo. Lakini pia nimekwenda huko nje, nimekutana kutana na Watanzania mara nyingi, unawaona wanakwambia wako nje, wamefanikiwa kiasi, wengine bado wanahangaika hangaika, lakini wanasema kwa kweli nyumbani ndiko kwao. Wangependa kuwa nyumbani, lakini wanaogopa. Wanaogopa kuwa nyumbani, wanashindwa kufanya chochote nyumbani, kwa hiyo inakuwa ni changamoto wanaishi nayo miaka yote. Kwa hiyo sasa ukimwangalia mtu kama Lau hapa ambaye amefanikiwa kule, lakini pia akatazama nyumbani, akathubutu, akaja akafanya kitu, hayo na mafanikio mengine ya upande wa pili. Kwa hiyo imenivutia, nimeona ni vizuri na mimi nikawa naye, ningependa kuwa pembeni mwake nione anavyoyazungumzia. Lakini pia huyu Nadhani Lau atakuwa ni balozi kuliko hata mimi, kwa maana ya kusema kwamba nini nyumbani, na kwa sababu watu wengi kama wanavyosema wanaogopa. Lakini huyu amethubutu, amekuja, ataweza basi siku moja au siku zote akasema ni vigumu, si rahisi, lakini inawezekana. Kwa hiyo hilo ni la msingi sana kwangu mimi na kazi yangu na kwa serikali kwa ujumla, na mimi ndio kimenileta. Lakini liko lingine la tatu ambalo limenileta hapa ni kwamba tukijilinganisha sisi Waafrika na Watanzania na wenzetu walioendelea huko, wanawake hasa, inakuwa si rahisi sana kuweza kufanikiwa kimaisha kwenye kazi na kwenye familia na mambo mengine. Lakini sisi wanatuonea wivu, wanasema tukiwa hapa nyumbani, huko nje utahangaika mostly peke yako, lakini kwa hapa nyumbani unakuwa na support, unakuwa na misaada ya ndugu, shangazi, rafiki au mkurugenzi kama mimi. Kwa hiyo nimeona nije ni underline hicho niweze kuonyesha kwamba support ipo, ni muhimu, wasiogope, waje wafanye kazi nyumbani.
Wow.
Asante.
Jamani balozi, tunakushukuru sana. Asante sana kwa hilo. Dada Lau, unajisikiaje kwa maneno ya Mheshimiwa balozi hapo?
Yaani ni zawadi ya mwaka ya kufungua mwaka.
Wewe umeanza mwaka vizuri.
Nimeuanza vizuri kwa kweli. Ni kweli kabisa.
Okay.
Yeah, kwa sababu watu kama balozi hapa wao wanaweza wasijue ni impact gani wanayo wakimtia moyo tu mtu, hata kumshika tu mkono mtu ukamwambia kazi nzuri.
Yeah.
Hiyo tu inakupa nguvu za kukesha ukichunguza kitu, za kukesha ukiresearch kitu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa uwepo wake hapa.
Yeah. Sawa. Sasa dada Lau, watu labda tusiwacheleweshe sana watazamaji wetu, wale waliokuwa wanataka ufafanuzi sasa kuhusiana na zile bidhaa zetu ambazo zimevumbuliwa. Na naziomba. Umeona? Ambazo wengi walitaka kujua sana, japo uligusia kwamba malighafi unaagiza huku. Asante. Japo ulishatuambia malighafi zake unazipata huku, lakini huku tupa ufafanuzi zaidi. Hilo ni eneo moja ambalo watu walikuwa wanataka kujua ni wapi Tanzania na ni malighafi gani labda unazitumia, na vile vile mtu ataziapply vipi wakati wa kuzitumia. Zinapakwa kwenye nywele au zinapakwa kwenye ngozi? Ya, si unajua ile unapasua alafu unapaka chini ya ngozi wanasema. Na pia kuna za ngozi, watu wanachunusi sana. Wapo wengi ambao wametuma pia ujumbe na kuomba kwamba kama wanaweza kupata zile ambazo umesema ni za ngozi za Kiafrika. Wengi wanapaka vitu na wanajikuta wanachubuka, yani wanakuwa weupe. Unajua ile kujichubua. Wengine hawajichubui kwa kupenda, kwa sababu chunusi zinamwandama na anapopewa zile dawa anajikuta sana sura yake inakuja inabadilika. Ya, kwa hiyo vitu kama hivyo ndio watu walikuwa wanataka sana kujua kwa upande wako. Tukianza na hizi za nywele afu baadaye utuambie hizo za ngozi.
Sawa.
Yeah.
Kitu ambacho wengi huwa hatujui ni kwamba nywele nazo zinahitaji kutunzwa, zinahitaji lishe, zinahitaji kuangaliwa. Mara nyingi tunaangalia ngozi, tunaangalia mwili, tunakula. Kwa watu wengi utakuta, kwa mfano tukichukua utapiamlo, kitu ambacho mara nyingi kinatufanya tunagundua mtu ana utapiamlo, nywele zake huwa hazikai sawa. Sasa mbona huyu mtu ana nywele kama vile ana utapiamlo? Kwa hiyo inaonyesha kwamba hata kile chakula tunachokula kinaathiri nywele, kinaathiri ngozi. Sasa nywele nazo, pamoja na kwamba kuna vyakula vya mwili ambavyo tunatakiwa tuvile ili ngozi ikae vizuri na nywele ikae vizuri, pia kuna vyakula ambavyo nywele na vita vyakula, sijui jina jingine ya kuviita, ambavyo nywele zinatakiwa zipate kwa kupitia, sio lazima yani kwa kula, yani kwa kupitia virutubisho kwenye nywele na ngozi pia.
Okay.
Sasa kwa kawaida kama vile watu wao wanasema mimi ngozi yangu ya mafuta, sijui mimi ngozi yangu kavu, mimi ngozi yangu ya kawaida. Pia ngozi ya kichwa, kuna ngozi ambazo zina mafuta sana, kuna ngozi ambazo ziko kavu, kuna ngozi zenye mba, kuna ngozi za aina nyingi, za wanaume, wanawake na watoto.
Sawa sawa.
Sasa nywele zinategemea mafuta yaliyoko kwenye ngozi. Sasa hayo mafuta yanakuwa yapo kwenye shina la ngozi. Kwenye hilo shina la ngozi hayo mafuta inategemea hizo nywele zako ni kavu kiasi gani, ni ndefu kiasi gani, ni ngumu kiasi gani, ili hayo mafuta yatosheleze nywele. Sasa mara nyingi huwa hata kama ngozi yako ni ya mafuta kiasi gani, Hasa kwa watu wenye nywele ndefu utakuta yale mafuta hayatoshelezi kufanya ule unywele upate mafuta ili usikauke ukakatika ukawa nywele zikageuka rangi ikapata yani nywele nzima na urefu wake. Kwa hiyo ndio maana tunatumia mafuta ya aina mbalimbali. Lakini haya mafuta niliyoyatengeneza mimi ni specific kwa nywele za Mwafrika ambazo ziko tofauti. Kwa hiyo kwanza nywele zinahitajika kuoshwa. Nywele inabidi zioshwe, na mara nyingi tunaosha kwa kutumia shampoo. Watu wengine huwa huruka kutoka kwenye shampoo akatumia mafuta ambayo ya aina mbalimbali. Sasa mafuta mengi yanayotumika sasa hivi kwa mfano hapa Tanzania ya nywele ni mafuta ambayo yana asilimia kubwa ya petroleum. Iko kama grease, haya mafuta yako kama Vaseline hivi. Sasa mafuta kama yale huwa yanaziba kupumua kwa ngozi ya kichwa. Sasa kama kichwa hakipumui vizuri, kinasababisha nazo nywele zinakuwa na matatizo. Mafuta niliyotengeneza mimi, kwa hiyo unatakiwa kwanza uoshe sakafu ya kichwa, sijui inaitwa sakafu. Ngozi ya kichwa iwe safi. Ikishakuwa safi, pH ya shampoo,
pH sasa hapo, ehe.
pH, unajua kuna vitu, kuna kitu kinakuwa kiko basic.
Yanakuja sasa, yanakuja sasa mambo ya kitaalam sasa. Ndio lugha zinavyokuja hapo za kitaalam za kikemia. Hebu tuonyeshe labda hivyo vitu viko huku.
Sasa hivyo viko huku, lakini kwa kuviangalia tu huwezi ukajua kipi kinasababisha
Okay.
nywele ziwe basic au nywele ziwe acidic au nywele ziwe neutral. Lakini mara nyingi nywele kushamiri zinatakiwa ziwe katika pH 7 ambayo iko neutral, iko hapo 7, iongezeke kidogo ipungue kidogo. Sasa shampoo mara nyingi inakuwa iko pH kubwa ambayo inakuwa ni basic. Sasa unaosha nywele. Ukiosha nywele ukamalizia hapo ukapaka mafuta, unaziacha hizo nywele katika hali ya kuwa basic. Kwa hiyo inabidi utumie conditioner. Hii conditioner inazirudisha nywele katika pH ambayo inatakiwa ziwe. Pamoja na hayo pia ina virutubisho ambavyo vinafanya nywele zisikauke na zirudi katika hali nzuri. Kwa hiyo ni muhimu kutumia shampoo na conditioner yake.
Na conditioner yake.
Sasa kuna conditioner za aina nyingi za unatumia kwa muda unaosha, kuna nyingine unaacha unaendelea na shughuli, zinakuwa wanaziita leave-in conditioner.
Hii ni ya okay, unapaka unakaa dakika kadhaa una
Hii ni ya kuosha. Unaosha alafu sasa ndio unapaka hayo mafuta ambayo nimekuwa nayaongelea, ambayo nayo yametengenezwa specifically kuangalia nywele zinahitaji nini. Unywele kama ulivyo una magamba
Okay, sasa unakuja kwenye kutuelezea mafuta.
mafuta.
Sawa, basi ngoja tuende break kidogo. Tunaenda break kidogo. Tukirudi atakuja sasa dada Lau kutuelezea kuhusu mafuta. Nadhani hapo umepata picha kuhusu shampoo na conditioner yake. Hata mimi mwenyewe nilikuwa silielewi hilo. Na kweli naona kuna haja, na nawashukuru wale wote ambao waliomba aweze kurudi hapa aelezee zaidi. Tunaenda break, tunarudi.